Mwangu Bwana niimbe sifa zako, umeniumba ili nikuabudu na kuabudu na kuabudu. Wewe, haleluya, Bwana kitini pako na wimbo. Wewe, Bwana, wewe, Bwana, zipige wimbo. Wewe, juu, Bwana, kitini pako wimbo Bwana, haleluya, kitini pako wimbo manukato. Wewe, juu, Bwana, Bwana, kitini pako na wimbo. Wewe nipo ambaye nipo milele iliyopita na milele ijayo, sioni cha kunishibisha moyo wangu badala ya kukuabudu mtakatifu. Bwana Yesu, wewe kitini pako wimbo manukato, peke yako wastahili, wastahili, wastahili. Kitini pako wimbo manukato. Wewe Bwana, haleluya, kitini pako wimbo. Hey, manukato kama sadaka ya Abeli, kama zaburi ya Daudi, kama sadaka ya Abeli, kama zaburi ya Daudi. Yeah. Manukato, manukato, manukato. Hey, manukato, manukato, manukato. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Baba, uketie katika kiti chako cha enzi, ukiongoza na kutawala viumbe vyote na sayari na nyota na jua, ukiratibisha mchana na usiku, majira na nyakati juu ya uso wa nchi, ili wanadamu wapate kuishi katika mpangilio na kusudi lako lipate kutimia. Baba wa rehema, Mungu unayetuhurumia asubuhi, mchana na jioni, ukapokee sifa, shukurani, heshima na utukufu, kwa kuwa wewe ni mkuu, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu uliyeko utakayekuweko milele yote, ukiyatenda mapenzi yako kwa kila akuaminie na kuyathibitisha maneno yako ya uzima juu ya wote wenye mwili na wote wenye pumzi wanaolicha jina lako asubuhi, mchana na jioni, ukijidhihirisha kwamba wewe ni Mungu mwenye nguvu na hakuna kiumbe chochote kilicho na nguvu kama wewe, na hakuna anayefananishwa wala kulinganishwa na wewe katika utendaji. Maana umetamalaki juu ya dunia yote, umetamalaki juu ya kazi ya mikono yako, umetamalaki juu ya ulimwengu wote. Vitu vinavyoonekana na visivyoonekana vyote vinakutukuza wewe. Nasi wajoli wako uliotuchagua ukatuita ili tuweze kuwa watoto wako, leo tunakutukuza. Upokee shukurani zetu kwa njia ya sadaka ambayo tumeitoa kupitia nyimbo na sadaka za matoleo na hata maneno tunayoyanena kwa ajili ya sifa na shukurani kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Katika jina lipitalo majina yote la Bwana wetu Yesu Kristo tunasema amen. Amen. Haleluya. Siku ya leo ni siku nyingine tena ina ujumbe wake kwa ajili yako. Mbona wachache wamesema amina? Siku ya leo ni siku nyingine tena ina ujumbe kwa ajili yako. Amina. Wachache huku. Naona watu wa huku hawataki. Siku ya leo ni siku nyingine tena ambayo Bwana ameifanya, ina ujumbe wako. Amina. Hapo sawa. Leo tuna ujumbe unasema kutazama mambo katika ulimwengu wa roho ili ufanikiwe. Na tuna ulimwengu wa aina mbili, na ulimwengu wa tatu ni ulimwengu wa kwetu unaonekana. Na nitazungumzia mambo machache ili uone changamoto unazozipitia zinasababishwa na ulimwengu upi na jinsi unavyoweza kuyapima mambo au kuyatazama mambo. Katika kitabu cha Mambo ya Nyakati, Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 15 na 17, Elisha alikuwa na mtumishi wake, na wakati ule walikuwa wamezingirwa na majeshi ya maadui, na mtumishi wa Elisha akamwambia, ole wetu, maana aliogopa majeshi ya farasi na magari yao na silaha za vita zilizokuwa zimewazunguka. Neno la Bwana linasema, hata asubuhi na mapema mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Elisha akamwambia, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko walio pamoja nao. Elisha akaomba akasema, E Bwana, mfungue macho yake apate kuona. Leo utafunguliwa macho upate kuona. E Bwana, nakusihi wafumbue macho wapate kuona. Bwana akasikia akamfumbua macho mtumishi wa Elisha, naye akaona. Tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote. Haleluya. Nataka nianze kutafsiri kwanza, alafu baadaye nieleze. Kuna tofauti kubwa sana ya kutazama mambo katika ulimwengu wa macho ya nyama au ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa kiroho. Na hata ukiangalia sisi wote hapa tunaonekana katika mwili, lakini maisha yetu, uhai wetu uko mahali. Aya. Kila jambo unaloliona lina mahali linakotokea. Kwa hivyo watu wengi wanavyokuangalia wewe kwa macho ya damu na nyama, sivyo ulimwengu wa roho unavyokutazama wewe. Na leo tujifunze namna ya kutazama mambo katika ulimwengu wa roho ili tuweze kufanikiwa. Amen. Ipo tofauti kati ya kuona mambo kutokea kwenye ufalme wa nuru na kuyaona mambo yaliyoko katika ufalme wa giza. Unapokuwa katika ufalme wa nuru au katika ulimwengu wa nuru, unaweza kuyaona mambo yaliyoko kwenye ulimwengu wa giza ambayo yameasisiwa au yametengenezwa kwa ajili ya kukuharibia mfumo wa maisha, kuharibu kazi, kuharibu afya na kadhalika. Ni lazima utambue ya kwamba kila hatua na changamoto unazozipitia kwenye maisha yako, namna ambavyo ulimwengu wa roho unavyoweza kutazama na wewe jinsi unavyopambana na zile changamoto. Kwa hivyo kila mmoja anayepitia kwenye changamoto kwenye maisha yake, ulimwengu wa roho uwe wa nuru au wa giza, unaangalia jinsi unavyopitia katika hizo changamoto. Ni tofauti na ulimwengu wa mwili unavyotazama unapopitia kwenye hizo changamoto. Wanadamu wanaweza akasema vyovyote, wakahukumu vyovyote, wakasema lolote, lakini ulimwengu wa nuru unavyokutazama ni tofauti na sisi katika ulimwengu wa roho wa mwili tunavyotazama. Hivyo basi, sisi kama watoto wa Mungu tunapaswa tujifunze namna ya kutazama mambo kutokea kwenye ulimwengu wa roho kwa macho ya ufalme wa nuru, ili tuweze kufanikiwa. Nimesema nitaanza kutafsiri. Tunapozungumzia changamoto unazozipitia na ulimwengu wa roho wa nuru unavyokutazama ni tofauti na watu wanavyokujaji. Kuna somo linasema don't judge people. Usimhukumu mtu kulingana na maisha yake. Usimwangalie mtu jinsi alivyo kikawa kipimo cha kiroho chake. Usiangalie mafanikio ya mtu kikawa kipimo cha ulimwengu wa roho unavyompima. Nataka niulize swali. Je, ulimwengu wa roho ni nini? Watu wengi hapa tunasikia ulimwengu wa roho, ulimwengu wa nuru, ulimwengu wa giza, lakini hatujajua sawasawa huu ulimwengu wa roho ni nini. Huu ulimwengu wa roho, ukisoma kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni. Sikiliza. Aliyetubariki kwa baraka zote za nini? Katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Kwa hivyo tunabarikiwa katika ulimwengu wa roho ndani ya Kristo. Baraka zote ziko ndani ya Kristo. Na Kristo anaishi kwenye ulimwengu wa roho na pia anaishi ndani ya roho za watu akiwa kwenye ulimwengu wa roho, na sisi uhai wetu umefichwa ndani ya ulimwengu wa roho. Ingawa tunaonekana katika mwili, lakini uhai wetu umefichwa ndani ya Kristo Yesu katika ulimwengu wa roho. Aya, sikiliza wana wa Mungu. Narudia ule mstari. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo Yesu. Kwa hivyo tunabarikiwa katika ulimwengu wa roho ulioko ndani ya Kristo Yesu. Ina maana Kristo Yesu ni ulimwengu wa roho wa nuru ambao yeye ndiye anayetawala huo ulimwengu. Na ndio maana yuko tayari kushughulika mambo ya rohoni yanayohusu uhai wake, uhai wako au maisha yako. Haleluya. Ukiendelea mbele ule mstari wa 4, kama vile alivyotuchagua katika yeye. Katika yeye nani? Nani? Kristo Yesu. Kwa hivyo tumechaguliwa katika yeye. Maana yake tunaishi ndani yake. Na uhai wetu na maisha yetu na uhai wetu uko ndani ya huyo. Kwa hivyo tukachaguliwa katika yeye ili iweje? Kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasiokuwa na hatia mbele zake katika pendo. Kwa hivyo tulichaguliwa hata kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Tukaitwa watakatifu katika pendo. Kwa hiyo tulipendwa hata kabla ya kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu. Wewe ulipendwa hata kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Hata iweje ulimwengu wa giza ukushambulie, hata iweje wanadamu wakuchukie, hata iweje wanadamu wakucheleweshe, wazuie mambo yako, ulikwisha hesabiwa haki kwamba wewe ulishachaguliwa. Wewe ni mtakatifu, unapendwa katika pendo lake, maana ulichaguliwa katika yeye na unaishi ndani ya yeye. Mafanikio yako yote yanatoka katika yeye aliyekuhesabia haki tangu kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu, hata kabla ya kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu. Mstari wa 5, kwa kuwa alitangulia kutuchagua Ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa na uradhi wa mapenzi yake. Na asifiwe na usifiwe utukufu wa neema yake ambayo ametuneemesha katika hayo, katika huyo mpendwa. Ukisoma vizuri mistari hii, kuna injili zinazohubiriwa ambazo ni mfu, na nitakufafanulia vitu vingi ili uone kwa nini watu tumechelewa. Hatujajua Kristo ni nani. Tunamuweka nje, tunashughulika na mambo mengine ambayo hayapaswi kuyashughulikia. Maana kila kitu kilishakamilishwa ndani ya huyu Yesu ambaye alituchagua katika uumbaji, katika uzima, katika baraka, katika kufanikiwa. Vyote viko ndani ya huyu Yesu ambaye ni ukamilifu wote wa Mungu. Haleluya. Ukienda Waefeso sura ya 2, Mtume Paulo alikuwa anajua kuelezea juu ya ulimwengu wa roho. Alafu na wewe utajua maana ya ulimwengu wa roho ili uanze kuishi kwa kujiamini, kwa kupitiliza na kumwamini Mungu kwa kupitiliza. Ndio maana tamko langu nilisema muamini Mungu kwa kupitiliza. Kila unachokifanya muamini Mungu kwa kupitiliza. Waefeso 2:1 hadi mstari wa 6. Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kufuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uweza wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Unauona mfalme wa uweza wa anga ambaye yuko katika ulimwengu wa giza, kazi yake anatenda kazi ndani ya wana wa kuasi ambao hawaamini juu ya kazi timilifu ambayo Mungu ameikamilisha kupitia Kristo Yesu. Na wako watu ambao wamo ndani ya makanisa na wachungaji hawajaamini kama kazi ilishakamilishwa, na bado wanawaambia watu juu ya mambo fulani fulani na sheria na torati. Tuendelee. Mstari wa 3. Ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama hao wengine. Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituuisha pamoja na Kristo. Yaani tumeokolewa kwa neema. Tumeuishwa pamoja na nani? Na Kristo. Kuna wimbo zamani tulikuwa tunaimba, asumbukia maisha yangu, wa baraka wa milele ni Yesu anayesumbukia. Kwa hivyo kila kitu kilishafanywa. Ni sawasawa na mtu aliyewekeza mtaji, anasubiri kula faida. Sisi ni mtaji wa Kristo. Kwa hivyo Mungu alichokikusudia ndani ya Kristo Yesu kimegawanywa katika sisi ambao tunaishi ndani ya huyo Kristo, na uhai wetu umefichwa ndani ya huyo Kristo. Tumefufuliwa na kuuishwa ndani ya huyo Kristo, tukafanywa kuwa viumbe vipya au kuwa wapya ndani ya huyo Kristo Yesu. Na kwa kuwa uhai wetu umefichwa ndani ya huyo Kristo, hata kama ulimwengu wa mwili utatushambulia, hata kama ulimwengu wa giza utatushambulia, bado tutaendelea kuponywa, maana tumefichwa uhai wetu ndani ya huyo Kristo Yesu. Mstari wa 6, akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho, katika Kristo Yesu. Kwa hivyo tumefufuliwa pamoja naye, Tumefichwa pamoja naye, tumeketishwa pamoja. Habari ya chakula, habari ya mavazi, habari ya pesa, habari ya majumba, hizo ni subsidiary. Hivyo ni vitu vya baadaye. Lakini juu ya uhai wako, maisha yako, uzima wako uliofichwa ndani ya Kristo Yesu, huyu ambaye amefufuliwa pamoja na wewe, umeuishwa pamoja na wewe, umefichwa pamoja na wewe, umeketishwa pamoja na wewe. Acha kuhangaika mpendwa. Acha kuhangaika. Acha kuhangaika. Na nataka nikufafanulie juu ya ulimwengu wa roho ni nini. Hii mistari inazungumzwa mahali tulipo. Wewe leo unajiona huko hapa Kahama, unapaita mahali hapa nyumba ya Mungu Elibetheli, na pengine unakaa Nyasubi, unakaa Majengo, unakaa Rugela, unakaa Shunu kwa majina yako, lakini wewe haukai Shunu. Kwa tafsiri nyingine, unakaa kwenye ulimwengu wa roho ulikoketishwa, ulikofichwa. Aya. Kuna watu wanajiangalia jinsi walivyo. Kama ulimwengu wa nyama unavyokuangalia, ulimwengu wa damu na nyama unavyokuangalia, na wewe unajitathmini kulingana na jinsi unavyojiona, unakosea. Wewe haukai kwenye ulimwengu huu hata kama unaonekana hapa. Wewe hauko hapa, umeketishwa pamoja na Kristo. To the high places, mahali ambako Mungu anakaa, the most high, mahali ambako Mungu anakaa kwenye ulimwengu wa roho, mbali sana. Wanaweza akaua mwili wako, lakini hawezi kuiua roho yako. Wanaweza akakusema vyovyote, lakini hawezi kuchukua kile kilichofichwa. Sisi tumefichwa. Sisi tumefichwa pamoja na nani? Tena tumeketishwa. Ni dua ngapi wameomba ili ufe? Ni laana ngapi wamerusha lakini ufe? Hujafa. Maana wewe umefichwa. Wanaweza akautesa mwili huu. Wanaweza akakulaza njaa. Unaweza ukalazwa hospitali, madaktari wakafanya wanavyofanya, lakini uhai wako umefichwa mahali fulani katika ulimwengu wa roho. Sisi tunaishi kwenye ulimwengu wa roho, ingawa tunatumika kwenye ulimwengu wa mwili. Tunaonekana katika ulimwengu wa roho, lakini hatukai katika ulimwengu huu. Aya. Hata kama uelewi, utaelewa tu. Nataka uelewe. Ukiendelea ile Waefeso sura ya 6 mstari wa 10. Anasema hivi: hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Mwembe unatokana na nini? Sasa unapoangalia mwembe unaona embe. Na unapoangalia embe unaona mwembe. Si unaona tunda? Sasa wewe ni embe au ni mwembe? Wewe ni embe. Ni nini? Iliyoko ndani ya, unaonekana mwembe lakini ndani yake kuna embe. Mimi mwemezi, ndani yangu kuna watoto lakini hawaonekani. Ni kweli si kweli? Sasa ulimwengu wa roho unaishi viumbe wasioonekana. Na sisi ni viumbe wasioonekana. Kama utaki endelea kuonekana, mimi sionekani. Mwili utaonekana, lakini mimi ninakokaa, na ndipo maana wanapotafuta kuniloga mimi kama mwemezi asiyeonekana, sio rahisi wakampata. Na wewe sio rahisi ukapatikana. Amen. Kwa hivyo tutaujua huu ulimwengu wa roho umebeba nini na unatuhusuje sisi na mafanikio yetu. Biblia inaeleza kuhusu uwepo na uhalisia wa ulimwengu wa roho pale tuliposoma. Kama ilivyo ulimwengu wa mwili, tunajenga majumba, tunazaa watoto, tunaendesha magari, huu ni ulimwengu wa mwili.
Lakini tunaishi kwenye ulimwengu. Kwa ulimwengu wa roho ni makazi ya mfalme anaitwa Yesu Kristo. Na sisi tumeketishwa huko. Kama wewe hujasoma vizuri, unadhani kuna kusubiri kuja kwenda. Maana yake kuna injili nilisikia mhubiri mmoja juma ngapi alikuwa anahubiri, tuko tayari kumlaki Yesu mawinguni. Yesu anatuandalia makao. Biblia inasemaje? Tumefichwa, tumeketishwa. Ni kweli sio kweli? Tuko tunaishi pamoja na Kristo. Na ndio maana Yesu wakati anatafsiri anasema, msisumbukie maisha haya, mle nini mnywe nini. Kwa habari ya vyakula na maisha, kama mataifa wanavyojiyasumbukia, ninyi msisumbukie hayo. Sumbukieni kwanza ufalme wake na haki yake yote, na haya yote yatapata ulimwengu ule mtakapokuwa mnaishi. Tunapoishi kwenye ulimwengu ule ambao Kristo ametuweka au ametuficha, kuna vitu vinavyokuja kwa sababu vinaanzia huko kwenye ulimwengu ule kutufuata sisi katika ulimwengu wa mwili. Aya ya ya ya. Aya ya ya ya. Sikiliza. Ulimwengu wa nuru anaketi mfalme anaitwa Kristo Yesu. Na kuna ulimwengu wa giza ambao anaketi adui anaitwa Ibilisi. Kila ufalme unakuwa na eneo lake la utawala. Ingawa Mungu au viumbe wa ufalme wa nuru wana uwezo wa kuingia ufalme wa giza eneo lolote, ulimwengu wa mwili, ulimwengu wa eneo la ufalme wa giza. Mungu kama Mungu, yeye hazuiliki kutawala ufalme ule mwingine, kuingilia ule ufalme mwingine kwa ajili yako wewe, kuhakikisha vita inayotoka kwenye ulimwengu wa giza kuja kwenye ulimwengu wa mwili inakomea huko huko. Kwa hivyo Mungu anaitwa mfalme, anaitwa, na ndio maana Kristo huwezi kumtofautisha na Mungu. Yeye kama mfalme aliyepewa cheo cha utimilifu kupita majina yote yatajwayo duniani, ulimwenguni na mamlaka zote. Na ndio maana hili jina limebeba kila kitu kwa ajili yako. Tunapomtaja Kristo, maana yake tunataja ulimwengu wa roho, ambako ulimwengu mwingine hauna mamlaka juu ya ulimwengu huu ambao sisi tunaishi. Haleluya. Kwa hivyo ulimwengu wa roho ni makazi ya viumbe wasioonekana, wasiokuwa na mwili, hawana damu wala nyama. Na hawa viumbe wanaitwa malaika. Hawa ni watendaji wakuu wa kazi za Mungu au kazi za ufalme wa Mungu, na hawaonekani. Hata hapa wapo, na kila mtu ana malaika wake. Ni kweli sio kweli? Haleluya. Kwa hiyo ulimwengu wa roho wa nuru katika utendaji kazi na watu wake ambao wamefichwa huko, unajishughulisha na mambo yako yote. Mambo yako. Mtume Petro aliandika akasema, nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili upate kuwakweza kwa wakati wake, huku mkimtwisha yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha na mambo yenu. Anajishughulishaje na mambo yetu kama sisi hatukai katika ulimwengu wake? Kwa sababu tunakaa kwenye ulimwengu wake wa nuru, anajishughulisha na mambo yetu yote. Achana na changamoto unazozipitia. Haya yote haya machangamoto yasikutie hofu, wala yasikufanye wewe usimwamini huyu. Wewe uhai wako umefichwa kule, umeketishwa pamoja na Kristo. Unakula na Kristo, unalishwa na Kristo, unalala na Kristo, unaamka na Kristo. Haleluya. Na ulimwengu wa uweza wa anga ambao ni wakuu wa giza, Watumishi wake ni mapepo na majini. Nimesikia mhubiri mmoja anasema hakuna mapepo, hakuna majini. Hao watu nisingekuwa nimewaombea nikawafungua, wangeweza kumhubiri nani akaelewa? Kwa hiyo kuna ulimwengu mwingine unaotawala maisha ya watu, unaotesa maisha ya watu. Lakini kwa sababu sisi tumeketishwa katika ulimwengu wa roho wa nuru, kazi yetu ni kuangaza ile nuru, giza lipate kukimbia, ili watu waweze kufunguliwa, waweze kuwa na ufahamu mzuri wa juu ya Mungu. Mtu akiwa chizi au kichaa hawezi kuelewa haya ninayohubiri, kwa sababu yuko katika ulimwengu wa giza na ufahamu wake umepofushwa. Haleluya! Kwa falme hizi mbili zinafanya kazi katika ulimwengu wa mwili kutokea kwenye ulimwengu wake wa roho. Na kwa sababu wao ni roho zisizoweza kuonekana na hazina mwili na damu na nyama, ndiyo maana mapepo yanapomuingilia mtu hajui kama ameingiliwa. Eti kuna mtu anaweza akajua ameingiliwa kitu. Utasikia labda nywele zinasisimuka, unaweza ukasikia hofu. Ukianza kusikia hofu, maana yake kuna kitu kimeingia ambacho sio cha kawaida. Ulimwengu wa nuru kazi yake hauingilii maisha ya mtu, wenyewe unaongoza na kutawala katika mambo mema, usalama na ulinzi wa kila mtu. Amen. Ulimwengu wa giza kazi yake ni kushambulia, kudhoofisha ulimwengu wa mwili ili uanze kumkufuru Mungu na kulalamika na kunung'unika kwamba Mungu amewasahau. Twende tuone wakati Yesu amekutana na yule mwanamke Msamaria pale kisimani. Sasa nikuonyeshe Mungu anaitwa nani katika ulimwengu wa roho. Yesu akamwambia yule mwanamke, ile kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 4 mstari wa 24. Mungu ni roho. Sema Mungu ni roho. Nao wamwabuduo imewapaswa kumwabudu katika roho na kweli. Nini maana ya kumwabudu Mungu katika roho? Ni lazima utoke katika hali ya mwili. Tunaposema kuabudu, hatumaanishi kwa kutumia mili. Ni roho yako ambayo inaunganishwa na ulimwengu wa roho usioonekana katika roho na kweli, kwa kuamini kwamba Mungu pamoja na kwamba haonekani, lakini yeye ni mfalme anayestahili kuabudiwa, kuenziwa, kuadhimishwa, kutukuzwa katika roho na kweli. Ukienda kwenye kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza, Mtume Paulo anasema, basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Basi ndugu zangu, kwa huruma zake Mungu nawasihi, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Ndiyo ibada yenu yenye maana ya kumpendeza Mungu. Ayayayaya. Kujitoa dhabihu iliyo hai takatifu ya kumpendeza Mungu ndiyo ibada yetu yenye maana. Anaposema kuitoa miili hii miili kwa ajili ya Mungu, maana yake tumejitoa dhabihu, sadaka. Ndiyo ibada yenye maana mbele za Mungu, inayompendeza Mungu, pale ambapo tunapokubali kuachia uhai wetu. Dhabihu iliyo hai. Zamani walikuwa wanatoa wanyama, wanawachinja kwa ajili ya watu kama ondoleo la dhambi. Wanyama kipindi kile cha Musa na Agano la Kale walipata tabu sana, ng'ombe na kondoo na mbuzi.
Lakini leo kwa sababu tayari yuko mwanakondoo aliyekubali kutoa uhai wake, na sisi pia tunahitaji kujitoa uhai wetu kwa ajili ya Mungu ili tuwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu. Ndio ibada yetu yenye maana ya kumpendeza Mungu. Unapojitoa uhai wako kwa ajili ya Mungu, maana yake umejitoa dhabihu iliyo hai. Unamwabudu Mungu katika roho na kweli. Twende kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 3. Nataka nikutafsirie nini maana ya ulimwengu wa roho, uelewe, ili usiwe unahangaika, unataabika, unasumbuka na maswali juu ya changamoto unazozipitia na kwa nini ufanikiwi. Utapata majibu. Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 12 hadi 13, 17. Basi kwa kuwa mna taraja la namna hii, twatumia ujasiri mwingi, nasi si kama Musa alivyotia utaji juu ya uso wake, ili kwamba Waisraeli wasitazame sana mwisho wa ile iliyokuwa ikibatilika. Wasitazame sana ile ilikuwa ikibatilika, sheria. Ila fikira zao zilitiwa uzito, kwa maana hata leo hivi wakati lisomwapo Agano la Kale, utaji huo huo wakaa, yani haikufunuliwa kwamba uondolewa katika Kristo. Ila hata leo Torati ya Musa isomwapo utaji uikalia mioyo yao, lakini wakati wote watakapomgeukia Bwana, ule utaji uondolewa. Basi Bwana ndiye Roho, walakini alipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye utulivu. Alipo Roho wa nani? Ndipo palipo na utulivu. Kipindi kile ikisomwa Torati, utaji unawakalia ndani ya mioyo yao, inakuwa mizito, wanashindwa kuamini. Lakini mwisho wa mambo yote, tunapomtaja Kristo, ule utaji unaondolewa. Watu wanaanza kutambua kufunguliwa kwao na kuponywa kwao. Maana jina la Kristo ndilo tulilopewa sisi, linalotupasa kuokolewa kwalo badala ya majina mengine. Na Kristo yeye ni mwanzilishi wa neema ya wokovu, ya uponyaji, ya kufunguliwa na kuwekwa huru mbali na vizuizi vya namna yote katika ulimwengu wa roho. Kwa jina la Yesu linatufungua na kutufanya tuwekwe huru mbali na torati iliyokuwa ikisomwa watu wanafungwa. Nafikiri umeelewa hapo kidogo, si ni kweli? Umeanza kuelewa? Nataka nizungumzie ulimwengu wa roho ni nini. Kuona mambo kwa jicho la rohoni au la ufalme wa nuru kunaweza kukusaidia wewe, sema mimi, kunena, kutenda na kufanya maamuzi. Kwa hivyo unapokuwa kwenye ulimwengu wa nuru, unaweza ukasaidika kunena maneno ya uzima bila hofu yoyote, na ukamwamini Mungu bila kizuizi chochote, na ukajiamini kwa kupitiliza, na ukamwamini Mungu kwa kupitiliza. Maana yake ule ulimwengu ndio unaokusaidia kuishi katika kuamini na kujiamini, kunena, kutenda na kufanya maamuzi. Na ndio maana utakuta watu ambao wanatawaliwa na ulimwengu wa giza, sio rahisi kufanya maamuzi, sio rahisi kunena, sio rahisi kutenda, wanaishia kuogopa. Hofu ni zao la dhambi. Hofu ni tunda la shetani la kukufanya wewe usimwamini Mungu kwamba hiki ninachokifanya ni dhambi.
Maana hofu ni zao la dhambi, na dhambi inatesa. Maana yako hofu inaleta mateso. Hofu inaleta maumivu. Watu wanaogopa kila wanachotaka kufanya. Niliwaambia watu hapa, una uwezo wa kufungua duka mahali popote. Ni kweli sio kweli? Una uwezo wa kulima. Mimi nilipoamua kulima, watu wakasema ngoja tuone, mvua haitanyesha, na wakaomba na dua, na hata pengine walichinja wakatoa kafara, Mwemezi maji yasiingie mbugani. Nakwambia hivi, ni kweli. Nakwambia hilo ni kweli, muulize Bupere. Wameenda wameandika, wanasema tunataka hili shamba, maanake tulikuwa tumelikodi. Mwemezi ameshapanda, wameona mvua imenyesha, wamejitokeza. Ulimwengu wa giza ni wa kijinga. Mishawapiga bao. Niliona mbali. Sasa wanasema mzee huyu atapata mpunga. Ulimwengu wa roho wa nuru unaniongoza, ninafanya maamuzi hata kama mimi siangalii mvua. Hata ninyi humu kuna wengine waliacha hata kulima. Ni kweli sio kweli? Waliolima sasa hivi wanajisikiaje? Sasa subiri, kuna mvua inashuka. Bado ile mvua niliyosema haijanyesha. Ile mvua niliyowaambia haijanyesha, itanyesha. Ili kuthibitisha kwamba mvua ipo na itanyesha, kuhakikisha mliolima mnakula mazao. Sisi hatuangalii mambo katika ulimwengu wa mwili, tunaangalia mambo katika ulimwengu wa roho. Na lazima tuseme, tutende, tufanye maamuzi kama ulimwengu wa roho unavyoongoza bila kuonekana. Hauonekani lakini unatuongoza. Hauonekani lakini unatulinda. Hauonekani lakini unatenda mambo makubwa. Aya. Sikiliza wana wa Mungu, ni lazima uanze kuona mambo katika ulimwengu wa nini? Hatuna vipimo vya kibinadamu tunavyoweza kupima ulimwengu wa roho unafanyaje. Lazima tuishi kule ambako Kristo anaishi, ambako yeye ametuweka tuishi, katikati yake, karibu yake, pamoja naye, katika ule ulimwengu wa roho unaotuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Kadiri mtu anavyoweza kuongeza uwezo wa kuona, kadiri mtu anavyoweza kuongeza uwezo wa kuona mambo katika ulimwengu wa roho, ndivyo anavyojiweka katika nafasi nzuri ya kufanya maamuzi sahihi. Kama wewe uketi pamoja na Kristo, hujafichwa pamoja na Kristo, huwezi kuongeza uwezo wa kuona na kufanya maamuzi sahihi. Ndio maana tunao watu ambao ni waoga humu. Anaanza kuwaza, mtaji nitapata wapi? Shamba mimi nitalima wapi? Mvua hainyeshi. Nikutukane, si ndio? Unataka nikutukane wewe usiamini? Kuna mtu anayepanda mbinguni kuleta mvua? Kuna mtu anayepanda kufungua koki ya maji? Kwa hiyo ulimwengu wa roho unaotawala mazingira, majira na nyakati, ambao umesema majira ya mvua, majira ya kiangazi, majira ya masika hayatakoma. Majira ya kupanda na kuvuna hayatakoma. Kwa nini uwe na mashaka na ulimwengu huo unaokuongoza? Pengine wewe unaongozwa na ulimwengu mwingine unaokutia mashaka. Watu wengi wanaishi na mashaka na hofu juu ya vitu wanavyovifanya. Hawaamini hata kwamba Mungu yuko pamoja nao. Wana sita sita. Leo utoke kwenye hali ya kusita sita. Kadiri unavyoongeza uwezo wako wa kuona, ndivyo unavyoongeza uwezo wako wa kufanya maamuzi sahihi. Kuanzia sasa uanze kufanya maamuzi sahihi. Ni lazima tulipe nafasi neno la Mungu litawale, liongoze maisha yetu, na neno hilo litusaidie, liweze kututoa kwenye fikra, mitazamo na makusudi mabaya juu ya Mungu. Maana watu wengi wanawaza tofauti na Mungu. Pili, hilo neno linaweza kutuongoza katika njia sahihi ya kufanya maamuzi, na mwisho tutaweza kushinda fikra mbaya na maamuzi yoyote yaliyo kinyume na mapenzi ya Mungu kwenye maisha yetu. Neno pekee ndio linaloweza kupewa heshima hiyo, kwamba Mungu mwenyewe amelikuza jina lake na amelikuza neno lake kuliko jina lake. Mungu amelitukuza neno lake na kulikuza jina lake kupitia neno alilolikuza. Leo neno la Mungu ambalo limeinuliwa, limekuzwa, limetukuzwa, likusaidie kuyajua haya mambo ya rohoni. Hii yote inaweza kukuonyesha umuhimu wa thamani ya neno la Mungu kwenye maisha yako, kama alivyolituma leo kuhusu kuyatazama mambo ya ulimwengu wa roho ili ufanikiwe. Mambo mengi ambayo tumekuwa tukiyatafuta, tunayatafuta mwilini, lakini hatujatafuta katika ulimwengu wa roho. Maana yake Kristo aliko ndiko na maisha yako, maisha yetu yaliko. Vitu vyote tunavyovitaka, mafanikio yote tunayoyataka yako kwenye ulimwengu wa roho, Kristo aliko. Maana yeye ndio utajiri wa Mungu, ndio nguvu ya Mungu, ndio heshima ya Mungu, ndio hekima ya Mungu, ndio mafanikio ya wanadamu wote pale ambapo wanaketi kwenye ulimwengu wake na wako tayari kutii yale ambayo ameagiza kupitia Kristo Yesu. Basi ninaenda kuomba. Baba uliyeumba vitu vyote kwa ajili ya utukufu wa jina lako, na kwa kuwa Yesu ulimpa heshima na ukampa jina lako, na ili jina lako ndio neno lako, sawa sawa na kitabu cha Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza. Hapo mwanzo kulikuweko na neno, na huyo neno alikuwa kwa Mungu, na huyo neno alikuwa Mungu, na hakuna chochote kilichofanyika pasipo yeye, na vitu vyote vilifanyika kwa ajili yake. Na leo tumejifunza namna ya kuyatazama mambo katika ulimwengu wa roho ili tuweze kufanikiwa. Kristo ndiyo siri ya Mungu, na siri hii imefunuliwa kupitia neno lake ambalo tumejifunza tokea asubuhi. Baba, ninaomba watoto wako waliosikia na wanaonisikiliza waweze kufumbuliwa macho wapate kuona, kama mtumwa wa Elisha aliyofumbuliwa macho akapata kuona. Kuna mambo ambayo tumekuwa hatuyaoni kwa sababu tunatumia akili za mwilini. Leo roho zote zilizofumba macho yetu, nguvu zozote zina mamlaka zozote zilizotufunga akili na macho yetu yasione mambo yaliyoko katika ulimwengu wa roho. Leo tunaondoa magamba kwenye macho ya roho, tunaondoa vifuniko vyote vilivyofunika macho ya rohoni, tupate kuona. Kila mmoja apewe uwezo wa kuona na kufumbuliwa macho apate kuona. Roho ya upofu iliyoko ndani ya moyo itoke kwa jina la Yesu. Roho ya upofu iliyoko ndani ya akili itoke katika jina la Yesu, tupate kuona vitu vikubwa ambavyo Mungu alivikusudia, tupate kufanikiwa na Mungu atukuzwe kwenye maisha yetu. Mwambie Mungu unataka kuona. Mwambie Mungu akupe kuona. Mwambie Mungu nipe kuona katika ulimwengu wa roho. Kristo aliko ndiko vitu vyangu vilipo, heshima yako iliko, utajiri wako uliko, mamlaka yako iliko, utukufu wako uliko, heshima yako iliko, mafanikio yako yaliko, afya yako iliko. Mamlaka zote za rohoni zilizo kinyume na mapenzi ya Mungu, zilizokalia mfumo wako wa kufikiri, kuona fikra mbaya juu ya Mungu, mitazamo mibaya juu ya Mungu, mawazo mabaya juu ya Mungu, na kutofanya maamuzi sahihi, kwa sababu ulimwengu wa giza unakupofusha ili usiweze kujua mambo yako yaliyoko katika ulimwengu wa roho. Watu wako wapate kufunguliwa macho yao, wajue namna ya kuweza kusimama, kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake, kushinda mamlaka zote, kushinda nguvu zote zinazowapofusha, kutoanzisha miradi, viwanda, kufungua mashamba ya ufugaji, kuku na wanyama wafugwao, kulima. Maana ulisema enendeni mkalime, mkaitawale nchi, mkaitiishe nchi. Baba, ninaomba Roho zilizokuwa zimewatamia jioni ya leo zitoke. Roho yoyote iliyokuatamia na iondoa. Uvuli wa mauti uliokalia maisha yako na uondoa, toka kwa jina la Yesu. Kila uvuli uliokuatamia akili yako ya rohoni, macho yako ya rohoni, na ufuta kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, wafungue macho yao wapate kuona. Wafumbuliwe macho yao wapate kuona mambo mazuri, mawazo yako, mipango yako, makusudi yako katika ulimwengu wa roho. Mambo mema uliyokusudia wapate kuyaona. Mungu wabariki kwa kuwa wameomba wapate kuona, waone. Na leo waanze kuonyeshwa mambo makubwa. Wafungue viwanda, wawe na maduka makubwa ya jumla jumla, wawe na mashamba makubwa, mashamba ya mifugo, kilimo cha biashara na kadhalika. Wasiokuwa na kazi, Mungu atumie hiyo akili walionayo ya rohoni, waanze kuzalisha vitu, wafanye vitu. Mungu wabariki pale ambapo watachukua hatua kuyaendea yale ambayo Mungu umewaambia. Na kwa kuwa umelituma neno lako na kuliangalia ili ulitimize, leo likatimie. Asiwepo mtu atakayelala usingizi bila kuona. Asiwepo mtu atakayelala usingizi wa pono bila kuona. Waonyeshe mambo makubwa katika ulimwengu wa roho. Amen. Na iwe hivyo. Mungu awabariki sana.